Naam, mtazamaji, huyu ni Luitfrid Nali, yeye anatokea taasisi ya chakula na lishe nchini Tanzania, lakini pia ni afisa lishe na ni mtafiti huyu katika taasisi hii. Tunazungumzia matatizo yanayoweza kujitokeza wakati wa kunyonyesha, pale mama anapomnyonyesha mtoto. Amezungumza hapo vitu ambavyo vinaweza kuwa ni sababu inayopelekea mtoto asitishe muda wa kunyonya kabla haujafika. Sasa alikuwa akizungumza hapa namna ambavyo inaweza ikamwathiri mtoto. Sasa amezungumzia kwa upande wa mtoto kukataa kunyonya, lakini kuna sababu nyingine ambayo pia inaweza kuonekana hapo wakati wa kunyonyesha. Hii ni mwendelezo wa mazungumzo yetu wakati wa kuyatazama matatizo yanayoweza kujitokeza wakati wa kunyonyesha. Kuna dhana kwamba maziwa hayatoshi. Mheshimiwa Luitfrid, hili lipoje hivi?
Ni tatizo kubwa ambalo linafanya watoto waanze kuanzishiwa vyakula vingine mapema kabla ya umri wao. Sasa ukweli upo hivi. Hizi ni hisia zinazotokana labda na mtoto kulia mara kwa mara au kunyonya kwa muda mrefu au kunyonya mara baada ya muda mfupi anataka tena kunyonya. Lakini tunapozungumzia maziwa hayatoshi, kwanza lazima tujue kwamba hii sio sahihi, kwa sababu maziwa ya mama yanamtosha mtoto mpaka afikishe umri wa miezi 6 bila kuhitaji maji wala kinywaji wala chakula kingine cha aina yoyote. Hiyo inatosha kabisa. Ila anapofika miezi 6 sasa maziwa ndio yanakuwa hayatoshi, inabidi umwanzishie vyakula vya nyongeza. Sasa hii wasiwasi ni inabidi tuuangalie katika namna mbili ya kuthibitisha kwamba maziwa hayatoshi. Unaweza ukajua tu kitaalamu kwamba maziwa hayatoshi kwa kuangalia alama kuu mbili. Ya kwanza, kwa mtoto ambaye yupo chini ya miezi 6, ni lazima katika kipindi cha mwezi mmoja anaongezeka uzito kwa nusu kilo au zaidi, sio chini ya nusu kilo. Sasa kama mtoto ameongezeka uzito chini ya nusu kilo katika kipindi cha mwezi mmoja, ina maana kwamba ni kweli maziwa hayatoshi. Sio kwa sababu analia au anakunywa, ananyonya mara kwa mara, hapana. Angalia uzito. Je, ameongezeka uzito nusu kilo kwenda juu, ina maana maziwa yanatosha. Lakini hajafikisha nusu kilo kwa mwezi mmoja, ina maana maziwa hayatoshi. Hii ni alama ya kwanza. Alama ya pili ni kwamba kama mtoto ananyonya maziwa ya mama pekee vizuri na yanatosha, basi atapata haja ndogo katika saa 24 mara 6 au zaidi. Lazima apate haja ndogo mara 6 kwenda mbele. Kwa hiyo akipata haja ndogo chini ya mara 6, yani mara 5, mara 4 katika saa 24, kweli maziwa hayatoshi. Lakini na hiyo haja ndogo ambayo anapata mara 5 ambayo ni kidogo, ina maana kwamba inakuwa na rangi ya njano kali iliyokolea pamoja na harufu kali. Lakini kama anapata maziwa ya kutosha, basi atakwenda haja ndogo mara 6 kwenda zaidi, na hiyo haja ndogo inakuwa haina rangi na wala haina harufu. Lakini unapokuwa na wasiwasi kwamba mtoto wangu analia, kwa hiyo apate maziwa ya kutosha, hiyo sio dalili ya kwamba maziwa hayatoshi. Ni fikra tu, au pengine ananyonya baada ya nusu saa ananyonya tena, ananyonya mara nyingi, labda huyu mtoto wa kiume ashibi maziwa. Hiyo sio kigezo sahihi. Vigezo sahihi ni kuangalia uzito wa mtoto na idadi ya haja ndogo anazopata katika saa 24. Sasa endapo kweli umeangalia ukaona kwamba huyu mtoto hajaongezeka uzito kufikia nusu kilo kwa mwezi, katika kipindi cha mwezi mmoja, au amekojoa mara chache, haja ndogo ni chache, hazijafika 6, unakuwa na uhakika kabisa kwamba maziwa hayatoshi. Lakini je, swala la kujiuliza hapo, je, ni mama hawezi kutengeneza maziwa ya kutosha au kuna visababishi vinavyofanya mtoto asipate maziwa ya kutosha? Ukweli ni kwamba huyu mama ana uwezo wa kutoa maziwa ya kutosha, lakini kuna visababishi vingine. Kwa mfano, Utakuja kuangalia kwamba huyu mama labda ana kazi nyingi, amnyonyeshi mtoto mara kwa mara, kwa sababu wingi wa maziwa unatengenezwa kulingana na mtoto anavonyonya, anavyotaka kunyonya. Ukimweka kwenye titi mara nyingi anasababisha mwili wa mama utengeneze maziwa mengi zaidi. Lakini kama unamwacha muda mrefu bila kumnyonyesha, na mwili wa mama unasema kwamba nipunguze kiwango cha maziwa ya kutengenezwa ili titi lisijae maziwa, ukapata majipu pengine na matatizo ya matiti. Kwa hiyo ni swala pale ni mama kurudia tena kumnyonyesha mtoto mara kwa mara, na hilo tatizo litakuwa limekoma. Sio muda wa kumwanzishia uji, hapana. Angalia ratiba ya mama iweze kurekebishwa. Au nyingine inawezekana unavompakata, unampakata katika namna ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mtoto ananyonya chuchu tu, akinyonya chuchu tu hawezi kuondoa maziwa ya kutosha kwenye titi kiasi kwamba cha kwenda kushiba. Sasa hii itamfanya asipate maziwa ya kutosha. Kwa hiyo namna ya kufanya kama tatizo ni hilo, ni kumpakata vizuri mtoto kwenye titi wakati wa kumnyonyesha, apate maziwa ya kutosha na tatizo litakwisha. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuangalia unapokuwa na wasiwasi kwamba maziwa hayatoshi.
Naam. Pengine kuna madhara gani yanaweza kujitokeza kwa mama endapo kasitisha kumnyonyesha mtoto mapema? Kuna madhara gani yanaweza kujitokeza kwa mama
Ya unapositisha kumnyonyesha mtoto mapema, kwa maana kwamba kabla hajafikisha miezi sita, kabla hajafikisha miezi sita ya
kabla ya kufikisha miezi 6 au kabla hata ya kutimiza ile miaka 2 na
miaka miwili, hapo tatizo linakuwa ni kubwa, kwa sababu kwenye chakula ukiangalia kwenye utafiti au ukaangalia katika hali ya kawaida, vyakula wanavyopewa watoto ambao wapo chini ya miaka 2 katika nchi yetu ya Tanzania, chakula kikubwa ni chakula cha kundi la nafaka, mizizi na ndizi za kupika. Yaani ni kundi linalotoa virutubishi vya aina ya carbohydrate. Ni kundi moja tu. Kwa hiyo unapokuwa na uji kwa mfano wa mahindi, wengi wanaweza kuongeza mule labda sukari kidogo na mafuta. Kwa hiyo huyu mtoto anapata virutubishi vya aina moja tu, hapati mlo kamili. Wakati ili aweze kukua vizuri, mtu yoyote pamoja na mtoto anatakiwa ale mlo kamili, vyakula kutoka kwenye makundi matano. Kwa hiyo unakuta vyakula vya watoto wetu wengi havina mboga mboga za majani, havina matunda na hawapati vyakula vya asili ya wanyama, ambavyo hivi vyote vina virutubishi vya aina ya protini pamoja vitamini na madini mbalimbali. Sasa ukiacha kunyonyesha, maana yake ni kwamba mtoto anakula vyakula vya carbohydrate peke yake. Kwa hiyo huyu atapata utapiamlo baada ya muda, na ndio tunapata tatizo la udumavu na ukondefu kwa sababu ya mchanganyiko wa vyakula unakuwa ni duni. Lakini maziwa ya mama tunasema anyonyeshe yule mtoto mpaka miezi 6, kwa miezi 6 bila kupewa kitu kingine, na kuanzia miezi 6 mpaka miaka 2 huku kimchanganyia vyakula vingine, kwa maana kwamba yale maziwa ya mama sasa ni kamili, yana virutubishi vinavyopatikana kwenye mboga mboga, yana virutubishi vinavyopatikana kwenye matunda, yana virutubishi vinavyopatikana kwenye vyakula vya asili ya wanyama, na yana virutubishi vinavyopatikana kwenye vyakula vya carbohydrate. Kwa hiyo inakuwa ni ulinzi pekee kwa asilimia kubwa ya watoto wa Tanzania ni kunyonyesha mpaka miaka 2.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania.